Ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Kijiji Chetu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmad Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Sona kumaliza kumpaka dawa mumewe, aliamua kumsaidia kupanda kitandani ili kusudi apumzike. Lakini Sona ile hali ilikuwa inamuumiza na kuzidi kumtesa na hivyo kumfanya baki na mawazo kichwani. Hii ni sehemu ya 10, tunamaliza kabisa simulizi yetu ya Kijiji Chetu. Mimi naitwa Felix. Usiku ule ule katika upande wa mjini sasa ilionekana gari ndogo Toyota Harrier nyeupe ikipaki. Ndani yake alionekana mwanadada Wande. Alikuwa na mpenzi wake ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Niki. Alionekana Niki akiwa amemrudisha Wande mara baada ya kumtoa out kwenda kupata dina, na sasa wakawa wanaagana ndani ya gari. Taratibu sasa walikupatiana na mwisho wa siku walipigana mabusu ya kimahaba, na huku Wande alikuwa anacheka kwa aibu, na mwisho wa siku alishuka kwenye gari na huku alikuwa anampatia ishara ya busu la mbali mpenzi wake. Wande alikwenda kusimama pembeni ya gari na huku alikuwa anatabasamu, na mwisho wa siku lile gari likaanza kugeuza na kuondoka zake, ikimwacha Wande akiwa anakwenda kugonga mlango wa kuingia pale ambapo anaishi. Mlango ulikuja kufunguliwa na anaonekana Asa sasa alikuwa amesimama kwa ndani. Alikuwa anamtazama dada na huku alikuwa anatabasamu, na kisha Wande aliingia ndani na kumfanya Asa afunge mlango. Anaonekana Wande sasa moja kwa moja alikuwa anakwenda kwenye friji, na huku alikuwa amebeba mfuko uliokuwa na vitu na kuanza kuvipanga vitu ambavyo alikuwa amekuja navyo kwenye friji, na mdogo wake alikuwa anakwenda kukaa kwenye meza yake ya kusomea. Mara baada ya Wande kumaliza kupanga vitu kwenye friji, anaamua sasa kuchukua maji na kisha kumimina kwenye glasi, na kisha anapiga funda moja kupauza koo na kutupia macho yake kwenye saa ya ukutani. Taratibu mara baada ya kutazama saa, anaonekana Wande alikuwa anasogea pale ambapo alikuwa amekaa mdogo wake akiwa anasoma, na kisha anavuta kiti taratibu na kukaa karibu na kuanzisha mazungumzo. Vipi, kwema? Ya, kwema tu, Asa alijibu vile na huku alikuwa anamtazama tu dada yake Wande. Wakati naondoka nilikuacha unasoma, nimerudi bado unasoma tu. Hivyo nasomea kijiji kizima mwenzetu ama namna gani? Wakati mwingine akili inahitaji kupumzika, unajua. Hapana dada, kesho kutwa nina mtihani hasa. Ndio maana najisomea. Asa alijibu vile na huku alikuwa anatabasamu. Hata kama mdogo wangu. Yaani kwa kusoma huko. Haisia kweli, kila mtu ana kichwa chake. Mimi usomaji huu hata siwezi mwenzangu. Ukimya ulipita na kila mmoja alikuwa anafanya lake tu. Na wakati ule alionekana Asa alikuwa anafikiria kitu na kumtazama dada yake, na kisha alizungumza. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kushare na wewe. Nadhani unajua vizuri kabisa kwamba nimebakiza muda mchache sana kabla sija graduate internship yangu. Nilikuwa natamani sana nikafanyie kijijini Haveli. Mara baada ya Asa kuzungumza maneno hayo, sasa anaonekana dada yake alikuwa anashtuka na kumtazama mdogo wake kwa makini mkubwa kweli kweli. Mbona umeshtuka hivyo? Au umenikumbusha mbali sana mdogo wangu, na ndio maana nimeshtuka tu. Kwa nini umechagua kwenda kufanyia Haveli? Kuna sababu nyingi tu za kuchagua kufanyia hii internship yangu kule. Ni zaidi ya miaka 10 imepita, sisi hatuko kule na hatujui kabisa chochote ambacho kinaendelea kule. Katika hali ya ubinadamu kuna muda huwa natamani kujua hali za wazee wetu kule kijijini, maana bado na wazazi wetu wanaotabaki kwa wazazi wetu daima. Sijui kama wewe mwenzangu hiyo hali huwa unakutana nayo ama namna gani. Anaonekana sasa Wande alikuwa anatafakari mara baada ya kuulizwa swali kama hilo na mdogo wake. Uwepo wangu mimi kule kijijini Haveli kwa namna moja ama nyingine inaweza ikanisaidia mimi kupata taarifa nyumbani pale Gwala, ingawa hiyo haiko garanti sana. Kuna vitu viwili hasa unanikanganya hapa, ya kwamba natamani kufanya hiyo internship Haveli ama matamanio yako ni kuwaona wazee. Hebu nenda straight kwenye pointi mimi naweza kukuelewa. Wande aliuliza vile na ukweli kwa kumkatisha mdogo wake. Vyote kama inawezekana, lakini la kwanza niloanza nalo ni hili la Haveli, kwa sababu Haveli ndio kijiji pekee kipo karibu na nyumbani, lakini pia ndio kijiji pekee ambacho kuna huduma zote za msingi.
ikiwa ni pamoja na vituo vya afya ambako huko nitaweza mimi kuendeleza karia yangu pia. Anaonekana Wande alikuwa anatafakari maneno haya ya mdogo wake na kisha anamtazama na kuzungumza. Ya, mimi nimekuelewa. Natamani kama namba ya mwalimu Mlaki ingekuwa inapatikana, hii ingekuwa ni njia moja wapo rahisi ya sisi kuweza kupata taarifa ya kinachoendelea kule kijijini. Lakini ndio hivyo tena, hawezi kupatikana. Wanaonekana wote sasa walikuwa kimya tu, na Ukuasa alikuwa anachezea peni yake ambayo hii ilikuwa mkononi. Wakati wakiwa kwenye hiyo hali ya ukimya, mara wanasikia mlio wa ujumbe mfupi ukiingia kwenye simu ya Wande. Haraka sana Wande sasa anachukua simu yake na kuanza kusoma na kugundua kwamba ulikuwa umetoka kwa mpenzi wake Bwana Nick. Bibi, nimefika salama. Ujumbe ule ulisomeka vile. Mara baada ya kusoma huo ujumbe sasa, anaonekana Wande alikuwa anatabasamu na kisha anaamua kumjibu mpenzi wake. Okay mpenzi, basi oga na tutazungumza, alijibu vile Wande. Asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata kijijini Gwala walionekana wanaume sita wakiongozana na mzee Chambuso. Walikuwa wanaingia nyumbani kwa Kipyenga na huko nje ya nyumba anaonekana mama Njofe, Silinde pamoja na Sona. Walikuwa wamesimama tu wakiwatazama waliokuwa wanaingia ndani kwenda kumchukua Kipyenga. Punde kidogo sasa tunawaona waliokuwa wameingia ndani wakitoka wakiwa wamembeba Kipyenga kwenye machela. Wakati waliombeba Kipyenga wakiwa wanatoka ndani, anaonekana Silinde pamoja na mama Njofe wakiwa wanamfariji tu Sona ambaye huyu alikuwa kwenye hali ya huzuni na simanzi hivi. Mara baada ya kutoka nje sasa anaonekana mzee Chambuso alikuwa anawaongoza wale wanaume sita waliokuwa wamembeba Kipyenga kwenye machela na kuondoka na nje. Mara baada ya kutembea kwa muda kidogo, walionekana wale wanaume waliombeba Kipyenga walikuwa wanafika nyumbani kwa mzee Chambuso. Hata kabla hawajamtoa chini, mzee anawaeleza wanapotakiwa kwenda kumuhifadhi. Mwingizeni chumba kile pale, alizungumza pale mzee huyu, na huko naye pia alikuwa anaingia chumba kingine. Haraka sana bila kuchelewa sasa wanaamua kwenda kumwingiza kwenye chumba ambacho alikuwa ameelekezwa na mzee Chambuso. Walipomuingiza wanatoka nje na kupishana na mzee Chambuso ambaye huyu alikuwa anaingia na huku alikuwa amebeba dawa kwa ajili ya kwenda kumtibu Kipyenga ambaye huyu alikuwa hoi kutokana na kile kidonda ambacho hiki kilikuwepo kwenye mguu wake. Walikuwa hawajui kabisa sababu ya hicho kidonda, lakini kilikuwa kinazidi kukua na kusambaa kwenye mguu kila kukicha. Mzee Chambuso alipoingia kwenye kile chumba sasa, alionekana kumtazama kwa makini Kipyenga na huku alikuwa mwenye mawazo na asijue kabisa chanzo cha lile tatizo lilikuwa ni nini. Lakini alipojifikiria kwa muda ndipo sasa alipoanza kumpaka dawa kwenye kidonda, na huku Kipyenga mwenyewe alikuwa analalamika na mwili wake wote ulikuwa umechemka. Hiyo yote ilikuwa ni kuashiria kwamba kile kidonda kilikuwa kinampelekea homa kali kweli kweli. Baada ya miezi mitatu kupita sasa, katika kijiji cha Havili alionekana mwanadada ambaye huyu anaitwa Asa. Alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha afya cha hicho kijiji cha Havili. Kiukweli wanakijiji wengi wa hicho kijiji walitokea kumpenda sana Asa, licha ya kwamba alikuwa na muda mfupi tangu aanze kufanya kazi kwenye hiyo zahanati, lakini watu walikuwa wanampenda. Alikuwa anapenda kazi yake vizuri na alikuwa anajitoa kwa hali na mali kuwasaidia wakazi wa kijiji cha Havili, na alikuwa anajitoa mpaka kwenye kazi za nje, yani zile shughuli za kijamii kabisa. Sifa zake zilitapakaa kijiji kizima mpaka vijiji vya jirani, na lengo yeye ilikuwa ni kuchukua uzoefu kusudi baadaye aje kuwa daktari mkubwa mwenye ujuzi mwingi wa kuwasaidia watu. Maisha yake yaliendelea kuwa mazuri kwa pale Havili, na alikuwa yuko karibu kabisa na familia ya Mwalimu Mlaki, na kila mara walikuwa wanatembeleana na kusaidiana kwenye mambo mengi ya kimaisha. Hakika Asa lengo lake lilikuwa linaelekea kutimia kabisa, na tukumbuke kabisa kwamba nia yake ya kuja kwenye hiki kijiji ilikuwa ni kutoa msaada, lakini zaidi apate kuwa karibu na familia yake ambayo hii inaishi kijijini Gwala kwenye kijiji cha Gilani. Maisha ya huko Gwala na yenyewe yalikuwa yanaendelea tu, lakini hali ilikuwa ni tete kwenye nyumba ya chifu sambamba na mwanadada Sona. Sona yeye mumewe alikuwa na bwana Kipyenga. Alikuwa anazidi kuzidiwa siku hadi siku, licha kwamba alikuwa anapatiwa matibabu na mganga Chambuso, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile, hairidhishi. Ilikuwa ni jioni ya siku hiyo, alionekana mwanadada Sona alikuwa amebeba chakula kwa ajili ya kumpelekea mumewe ambaye huyu alikuwa amehifadhiwa kwa mganga Chambuso. Alikuwa kwenye mawazo na yote ilikuwa ni mara baada ya mumewe kuugua kwa muda mrefu bila nafuu. Mwanamke hakutaka kabisa kukata tamaa, na alikuwa anaonyesha mapenzi ya kweli kabisa kwa mumewe, mpaka watu kijijini wakawa sasa wanamshanga na kumuuliza kulikoni awe hivyo, na wakati mumewe sio mtu wa kupona kabisa. Lakini Sona bado hakutaka kabisa kuwasikia.
Na ndio kwanza alikuwa anaongeza mapenzi tu kwa mumewe. Alionekana Sona sasa alikuwa anafika uwanjani kwenye mji wa mzee Chambuso, lakini ghafla akajikuta alikuwa anasimama na macho alikuwa ameyatoa akiwatazama tu wavulana wanne ambao hawa walikuwa wamebeba machela na huku alikuwa anatoka kwenye nyumba ya mzee Chambuso kuelekea njia ya msitu wa Choza. Kwanza Sona alitulia. Alitulia na kubaki akiwa anatazama tu, na kisha alibwaga chakula ambacho alikuwa amebeba pale pale, na kisha alianza kukimbilia ndani ambako alikuwa ametokea wale wavulana waliobeba mgonjwa. Sona alipofika ndani akajikuta alikuwa na amani kweli kweli. Hiyo yote ilikuwa na mara baada ya kukuta sehemu ambayo analala mumewe hayupo, na ndipo akili yake ilipokuja kupata jibu kwamba aliyebebwa alikuwa ni mumewe. Haraka sana Sona sasa alitoka nje na kuanza kuwakimbilia, lakini ghafla walitokea wanaume wengine watatu na kumuwahi kusudi kwenda kumzuia asije akawafuata na kuwazuia jamaa ambao hawa walikuwa na kwenda kumtupa bwana Kipyenga kwenye msitu wa Choza. Sona alishikiliwa licha ya kulia na kupiga kelele, lakini bado hakuna hata mmoja aliyekuwa anamjali. Ndio kwanza walianza kumburuza kumrudisha kwenye mji wa mzee Chambuso. Hivi binti, uona matatizo gani wewe? Alisikika mzee Chambuso alikuwa anauliza baada na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya ukali Sona. Tafadhali sana jamani, kama mume wangu ameshindwa kupona naomba nirudi naye tu nyumbani. Sona alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa analia. Hatuwezi kuiacha laana ikisalia ndani ya kijiji hiki. Mzee Chambuso alizungumza vile kisha akaingia ndani. Wale wanaume sasa walimwachia Sona ambaye alikuwa analia na huku alikuwa amekaa kitako. Alikuwa analia kwa muda mrefu, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamjali kwa sababu kila mtu alikuwa anaendelea tu na mambo yake. Mwisho wa siku giza lilianza kuingia na mwanadada Sona sasa aliamua kurudi nyumbani kwake, lakini bado alikuwa na machungu moyoni pamoja na machozi akiendelea tu kumbubujika mashavuni. Alifanikiwa kufika nyumbani, lakini bado alionekana kabisa hayuko sawa. Alianza kuwasha moto na mwisho wa siku akawa anaonekana kupika chakula. Hakuna aliyekuwa anajua hicho chakula ambacho alikuwa anapika kwa ajili ya nani, lakini alipomaliza alikiandaa, alionekana kukihifadhi kwenye vyombo na kisha aliweka kwenye kikapu chake maalum. Alichukua vibuyu viwili, kimoja aliweka asali na kingine aliweka maji, na kisha aliviweka vyenyewe pia kwenye kikapu, na kisha alionekana kutoka nje ya nyumba yake. Lakini alikuwa makini kweli kweli na mtu wa kutazama kila upande kama kuna watu wanamuona ama la. Sona alifanikiwa kutoka nje na kufunga mlango kabisa wa nyumba yake, na kisha alibeba kile chakula chake na kuondoka zake kuelekea nje ya msitu wa Choza. Mwanamke bila uoga, huku akiwa amevaa vazi la ujasiri, alianza kuhesabia vichaka vya kijiji cha Gwala kuelekea msitu wa Choza ulipo, na huku alikuwa mwenye umakini mkubwa asije akakamatwa na walinzi wa kijiji kile. Sona alitembea kwa umbali mrefu mpaka alipoanza kusogelea msitu wa Choza, na muda ule usiku nao ulikuwa unaanza kukoma, na hata ile mbala mwezi na yenyewe pia ilikuwa inazidi kung'aa kuonyesha kwamba usiku ulikuwa uko katika ukubwa. Mwanamke wa shoka wala hakujali. Cha zaidi yeye ndiyo kwanza alikuwa anazidi kutembea na huku alikuwa anatiririkwa na machozi, na kichwani alikuwa anamuwaza tu mumewe Kipyenga, na swali kubwa ambalo alikuwa anajiuliza kichwani mwake ni kwamba ni kweli atafanikiwa kumkuta akiwa hai. Bundi walianza kusikika kwenye miti na hata milio ya nyoka wakali pia ilikuwa nasikika katikati ya vichaka, lakini Sona wala hakujali, na ndio kwanza alikuwa anazidi kusonga mbele na kuzidi kuhesabia miti ya ule msitu. Kikubwa ambacho kilikuwa kinamsaidia yeye ilikuwa ni ile mbala mwezi, na ndio iliyokuwa inampatia moyo kwamba anaweza kutembea kwa muda mrefu bila kuwa na wasiwasi. Hatimaye sasa alianza kuwa na miili ya watu sambamba na mifupa ya binadamu kuashiria kwamba ndio kwanza alikuwa ameshaanza kuwasili kwenye msitu wa Choza, msitu ambao huwa wanatupa wale wagonjwa ambao wanaonekana kwamba kushindikana kwenye matibabu. Alianza kuangaza kila kona, na bahati nzuri aliweza kuona mti wenye maua sambamba na majani yale kama yale ambayo anapelekewaga mganga Chambuso. Hapo ndipo sasa alipoanza kupata matumaini ya kwamba hapo alipo ndipo eneo sahihi. Alitulia kwa muda na kisha kuanza kupepesa macho yake kusudi apate kuona kama atafanikiwa kumwona mumewe na aweze kutoa msaada. Lakini wakati anaendelea tu kuhangaika, mara akasikia kama majani yalikuwa anafanya mchakato. Ndipo sasa haraka aliposhtuka na kutazama sauti ilipokuwa inatokea. Alitazama kwa makini, akaanza kuona kama vile kuna mtu alikuwa anajiburuza, na aliposema kwamba sogea, akajikuta alikuwa anakutana na mtu ambaye huyu alikuwa hajiwezi na hoi taabani. Aliposogea karibu zaidi, aliweza kugundua kwamba alikuwa ni mumewe. Sona alianza kulia na huku alikuwa anaenda kumsaidia mumewe kunyanyuka na kukaa pembeni ya mti ili kusudi aweze kumsaidia angalau hata huduma ya kwanza. Aliweza kumkarisha na kuegamia mti kwa haraka. Mwanamke alitoa kibuyu cha maji na kuanza kumnyosha mumewe taratibu, na kisha alichukua uji wa moto na kuanza kumpatia mumewe ili mradi apate angalau nguvu. Mara baada ya kumpatia hivyo vitu, sasa haraka alianza kumkokota mumewe kutoka kwenye ule msitu, na huku watu wawili walikuwa na mashaka ya kwamba kweli wataweza kutoka salama ama la. Safari ilianza kutoka kwenye msitu, lakini pia na wao hawakutokea kule kulipo kijiji cha Gwala, bali walikwenda kwenye upande wa kijiji cha Havili, na ndiyo njia ile ile ambayo walipita kina Wande kipindi kile wakati wanatoroka kwenye kijiji cha Gwala. Walitembea kwa muda mrefu na huku kila mmoja alikuwa amechoka kweli kweli, lakini mwanadada Sona hakutaka kabisa kumwonyesha mumewe kama alikuwa amechoka. Ndio kwanza alikuwa anaendelea tu kumburuza mumewe, japokuwa mwonekano wake ulionyesha dhahiri kwamba alikuwa amechoka. Kwa mbali sasa alfajiri ikawa inaingia na jasho Sona likiwa linamtoka, na huyu mumewe ndio akawa amechoka kabisa, hata kutembea akawa hawezi kabisa. Ilimbidi sasa Sona mpumzishe chini na kuchomoa chakula kilaini ambacho alikuwa amekiandaa jana usiku. Alianza kumlisha na baada ya muda alianza kukatakata miti sambamba na kuchukua kamba za miti. Mumewe alikuwa amekaa tu, alikuwa amekaa chini anamtazama bila kujua mkewe alikuwa anahitaji kufanya kitu gani. Lakini mwisho wa siku aliona mke wake alikuwa anaanza kuunganisha ile miti kwa kamba za miti, na kisha alitengeneza kama kitololi cha kuvuta na kumtaka mumewe akae juu yake. Mara baada ya Kipyenga sasa kukaa juu ya kile kitololi, mwanadada Sona alianza kumvuta kwa kumburuza kwenye kile kitololi cha miti. Ilikuwa sio kazi ndogo kabisa, maana ilikuwa inahitaji ujasiri wa hali ya juu, na Sona yeye aliamua kukomaa na kujitoa. Yote ilikuwa na kwa sababu tu ya mapenzi yake kwa mumewe Kipyenga. Sona alikuwa anazidi kutokomea tu upande wa pili wa msitu, na unaambiwa hadi mikono yake ilianza kushika malengelenge kutokana na kuvuta ile miti ambayo hii alikuwa amembebea mumewe. Kijua nacho kilianza kuchomoza kwa mbali na kumfanya sasa Sona azidi kuchanganyikiwa. Alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kichwani mwake, maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba jua likitoka zaidi ndio litaanza kumchosha kabisa na kushindwa kusonga mbele. Lakini hayo yote hakutaka kabisa kukata tamaa. Mtoto wa kike ndiyo kwanza alikuwa anazidi kusonga mbele, na mumewe alikuwa hoi hajitambui kabisa kutokana na ukubwa wa kile kidonda ambacho kilikuwa mguuni mwake. Sona alitembea na kutoka kwenye ule msitu na kujikuta alikuwa hoi amechoka. Alianguka chini na huku alikuwa hana kabisa nguvu za kuendelea na safari na mumewe. Wakati ule akiwa hoi hajitambui, kwa ufupi alikuwa naye amepoteza fahamu. Sona alibaki tu anatazama hewani kwenye mawingu na kuliona jua ambalo hili lilikuwa linazidi kumchoma kwenye macho yake, na mwisho wa siku akajikuta alikuwa anasikia kishindo kikubwa ambacho hiki kilimfanya shtuke, lakini alishindwa hata kuinuka kwa sababu alikuwa hana nguvu tena ya kufanya mwili wake unyanyuke na kuikimbia hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Alitulia tu na kisha kulala, na huko macho yake yalikuwa hewani, na taratibu aliweza kuona watu walikuwa wanakuja kusimama pale ambapo alikuwepo na kuinamia. Walikuwa wanamtazama na huku nyuso zao zilikuwa zinaonekana kuwa na mshangao kwa sababu walikuwa ni wageni kabisa machoni mwao. Pale pale sasa Sona naye alipoteza fahamu na kujikuta alikuwa amefumba macho bila kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Wale wanaume walimbeba Sona na mumewe na kisha waliwapeleka kijijini na moja kwa moja waliwapeleka zahanati na kupokelewa na Asa. Asa alifanikiwa kuwafahamu wale watu na kuwapokea, na kisha akaanza kuwafanyia matibabu na huduma ya kwanza, na huku alikuwa ameonyesha shauku ya kutaka kujua kimewakuta kitu gani na kujua hali ya wazazi wake kule kijijini Gwala pia. Mtoto wa kike alipambana usiku mzima mpaka kufikia asubuhi akiwa amekwenda nyumbani kwake anapoishi, na alikuwa anarejea tena zahanati. Alifanikiwa kuwakuta wagonjwa wake wote walikuwa wamepata fahamu, japokuwa Kipyenga alikuwa bado na hali mbaya kutokana na kidonda chake kuanza kuoza na kutoa harufu kali. Bila shaka wewe ni Sona? Asa aliuliza pale, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na macho alikuwa usoni kwa Sona. Ndio mimi. Kwani wewe nani? Asa alikuwa amebadilika kweli kweli kiasi cha kwamba hata Sona alishindwa kabisa kumtambua, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amependeza tangu aende kuishi mjini. Mimi ni binti wa mzee Nguvu Mali. Asa. Asa? Sona aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na huko macho alikuwa kwa Asa. Ndiyo ni mimi. Lakini unataka useme kitu gani? Mbona mlipotelea kwenye msitu wa Choza? Ndiyo ni kweli. Ila Sona alisita na kukumbuka kitu. Walibaki tu alikuwa anamtazama Sona ambaye huyu alionekana kufikiria kitu kwa muda na kisha alishtuka. Ina maana kwamba zile zote zilikuwa ni imani tu. Maana mbona hata sisi tumetokea kwenye msitu wa Choza salama kabisa. Inamaanisha ninyi pia mlipita salama kwenye ule msitu? Ndio, na tulikuwa wawili, mimi pamoja na mume wangu. Ni kweli kabisa kwamba zile zilikuwa ni imani potofu tu ambazo zilikuwa zinatuogopesha na kutufanya tuwe vipofu. Asa alizungumza pale na huku alikuwa anachukua baadhi ya vifaa kusudi aende kumtibia Kipyenga. Inawezekana kumbe hata mtoto wa chifu naye pia anaweza akapona. Sona alizungumza pale akiwa ananyanyuka na kumfuata Asa nyuma. Unamaanisha kitu gani? Hata anaugua ugonjwa kama huu na wamemficha tu ndani siku zote. Anaweza akapona tu kama atawahi matibabu, maana kinachomsumbua mume wako ni bakteria tu aliozaliana kwenye kidonda chake mara baada ya kupakwa majani mengi ambayo yanaondoa kinga ya ngozi kwenye mwili wa binadamu. Alizungumza pale Asa, na huko mwanamke alikuwa anaweka vifaa vyake pembeni kwa kitanda ambacho alikuwa amelazwa Kipenga. Sona hakuwa na la kusema zaidi ya kumtazama tu Asa. Kwa kila ambacho alikuwa anafanya yeye alikuwa anamtazama tu. Naomba uwe mvumilivu, maana hiki kinachokwenda kukifanya kina maumivu na ndio dawa pekee yako kufanya wewe uweze kupona, sawa? Na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Asa alizungumza pale na huku alikuwa anachukua baadhi ya mikasi na wembe. Watu wawili, mtu pamoja na mumewe, walitulia tu akiwa anamwacha Asa afanye kazi yake. Alianza kumchuna magamba ya juu kwenye kidonda kwa ajili ya kutoa ukungu wenye bakteria ili kusudi ampake dawa ya kumsaidia kupona kwa haraka. Kazi iliendelea tu na Kipyenga alikuwa anapata maumivu makali, lakini hakuwa na namna zaidi tu ya kuvumilia na kutulia, japo alikuwa akilia na kuugulia kiume. Nyumbani kwa chifu walionekana wazee wa baraza walikuwa wamejikusanya na huku alikuwa wenye sura zilizokuwa na huzuni. Na muda wote mzee Njoroge alikuwa amekwenda ndani kuzungumza na chifu ili kusudi atoke nje azungumze na wazee wa kijiji. Lakini mara baada ya dakika 15 kupita alionekana mzee Njoroge kutoka na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Alikwenda kusimama mbele ya wazee wenzake ambao hawa walikuwa wanamtazama tu na kusubiria wajue atakachozungumza ni kitu gani. Jamani wazee wenzangu, chifu amegoma kabisa kutoka ndani na amesema kwamba hilo swala hatokubali kabisa litokee kwa mtoto wake kipenzi. Alizungumza bali kisha mzee huyu alitulia akiwatazama tu wenzake ili aone watazungumzia kitu gani. Ni kwa nini sasa wakati ndio mila na desturi zinavyosema? Mzee Chambuso aliuliza vile. Na kwa nini yeye akatae sasa? Ina maana kwamba hizi mila zote ni kwa ajili ya wanakijiji tu? Mzee Chole aliuliza vile. Jamani, hili swala naona kabisa limekuwa ni zito. Sawa, hatujakataa, lakini wewe kama mshauri wa chifu na uko naye karibu na tushauri nini sasa sisi wazee wa baraza? Mzee Chole aliuliza vile. Sawa sawa, swali zuri kabisa hilo. Mzee mwingine alidakia. Sina cha kujibu kwa sasa hivi. Alizungumza vile kisha aliondoka zake. Sasa anakwenda wapi? Mzee mwingine aliuliza vile. Tunajua basi ndugu yangu, wale wazee walibaki wamebutwa tu mpaka mwenzao akawa wamepotelea vichakani. Ndipo sasa na wao walipoamua kuondoka kwa sababu hawakuwa na la kufanya, walibaki tu sehemu ile. Wiki mbili zilikatika na mwanadada Asa alionekana alikuwa anaongozana na kina Sona sambamba na mumeo Bwana Kipyenga. Kwanza watu walipowaona kijijini wakajikuta walikuwa wanapatwa na wasiwasi, na wengine walifikia mpaka kuwakimbia, maana wao walikuwa wanaamini kabisa kwamba wale watu wawili walishakufaga muda mrefu kutokana na kwenda kwenye msitu wa Choza. Wengi walikuwa hawajamtambua kabisa Asa kwa sababu ya kubadilika kwake, na moja kwa moja walikuwa wanaelekea nyumbani kwa mzee Nguvu Mali. Alionekana Asa alikuwa anapatiza nyumbani kwao kwa makini. Hata mji wao pia ulikuwa huko kimya kabisa, kuashiria kwamba hata watu hawapo. Asa alipojaribu kutupa jicho nyuma ya nyumba yao akajikuta alikuwa anatulia tu na kutoamini macho yake, kwa sababu alikutana na kitu ambacho hakikuwa amekizoea kabisa kwao. Kulikuwa hakuna mifugo na hata zizi nalo lilikuwa limeshasambaratika muda mrefu. Miti iliyokuwa imejengewa kwenye zizi mingi ilikuwa imeanguka na kuliwa kabisa na mchwa. Hivi hapa ndipo nyumbani kwetu kweli? Asa alikuwa anamuuliza pale Sona pamoja na mumewe. Ndio penyewe, na hiyo si ndio nyumba yenu jamani, ama umeshapasahau Asa? Sasa na mifugo yetu imekwenda wapi? Mifugo ilikufa na mingine pia ilikuwa inapotea tu hovyo kwa sababu baba wako aliugua sana.
Ilikuwa ni mara baada ya wewe kuondoka na mamako alikuwa akishindwa hata kuihudumia mifugo. Kipyenga alizungumza pale na huku alikuwa anasimama vizuri. Na mbona pako kimya kabisa sasa? Asa aliuliza pale na huku alikuwa anataka kwenda ndani. Nadhani mzee wako atakuwa yuko ndani amelala. Na mama je? Asa alipouliza hilo swali kwanza, Kipyenga pamoja na mke wake walijikuta walikuwa wanatazamana na kushindwa kabisa cha kujibu. Lakini hata kabla hawajajibu walionekana walinzi wa kijiji walikuwa wanakuja kwa kasi nyumbani kwa mzee Nguvumali. Sio Kipyenga, Sona wala Asa. Wote walijikuta walikuwa wanageukia na kuwatazama walinzi wale ambao walikuwa wanakuja usawa pale ambapo walikuwa wamesimama. Walifika mpaka pale na kisha kubaki walikuwa na washangaa tu akina Kipyenga, na mwisho wa siku akawataka waondoke nao. Muda ule wote Mkata Kamba hakuwa anamjua kabisa Asa. Yeye alikuwa anajua kwamba alikuwa ni mtu tu kutokea mjini. Kwa hivyo sasa wakamkamata pamoja na akina Kipyenga na kwenda nao kwa chifu. Wakati akina Asa wanachukuliwa na akina Mkata Kamba huko ndani, nako mzee Nguvumali alikuwa anaonekana kutoka na kutazama kilichokuwa kinaendelea, maana kulikuwa kumetokea kidogo mabishano ya maneno pale nje. Asa alipogeuka nyuma aliweza kumwona baba yake alikuwa amedhoofika kweli kweli na alikuwa anatembelea mti. Roho yake ilimuuma kweli kweli, lakini alishindwa kabisa hata kurudi kwa sababu alikuwa ameshikiliwa na wale walinzi, na tena aliyekuwa amemshikilia yeye alikuwa ni Mkata Kamba yeye mwenyewe. Walifikishwa mpaka nyumbani kwa chifu na wakahitajika wasimame nje kusubiria kwanza. Mkata Kamba alikwenda ndani kuzungumza na chifu na kisha aje awapatie majibu. Mara baada ya dakika 5 sasa alionekana Mkata Kamba alikuwa anatoka nje na huku alikuwa anawapatia ishara kina Asa kuingia ndani kwenda kuzungumza na chifu. Waliingia ndani taratibu na huku alikuwa na wasiwasi, maana hawakujua kabisa watakwenda kufanywa kitu gani ama kuambiwa kitu gani. Walipofika ndani sasa walitakiwa kusimama pembeni ya chifu ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti peke yake pembeni ya kitanda ambacho mtoto wake kipenzi alikuwa amelala hajiwezi, na mwili mzima ulikuwa umetapakaa vipele pamoja na vidonda. Asa alipomtazama huyu mtoto wa chifu aliweza kugundua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua, lakini alisimama pembeni yake tu, na wakati ule alionekana mzee Chambuso ambaye yeye alikuwa anaingia ndani na watu wake waliokuja kwa kazi ya kubeba mgonjwa na kwenda kumtupa kwenye msitu wa Choza. Chifu muda wote alikuwa akilia tu kwa sababu alikuwa anajua siku hiyo ndio siku yake ya mwisho kuonana na mtoto wake kipenzi huyo, na hapo ni mara baada ya kukataa mara nyingi mwanaye kwenda kutupwa huko Choza. Asa alipowaona tu wale watu akajua kabisa kwamba huyo mtoto hawezi kuachwa humo ndani, ni lazima watambeba na kwenda kumtupa porini kama ambavyo ilikuwa kawaida. Naomba msubiri kwanza, huyu haumwi sana kiasi cha kumfanya akashindwa kupona. Asa aliamua kudakia vile pale pale. Unazungumza hivyo kama nani wewe? Chambuso aliuliza. Chifu aliposikia maneno ya Asa kwanza ilimbidi astuke na kumtazama Asa, maana yeye ndicho kitu ambacho alikuwa anataka kukisikia kwa muda huo zaidi ya kitu chochote kile. Nimesema kwamba huyu ana uwezo wa kupona na kurudi kama zamani. Asa alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Mizimu haitaweza kabisa kukusikiliza. Mbebeni tukamtupe hata kabla mizimu haijachukia. Mzee Chambuso alisimamia msimamo wake na huku alikuwa anamsukuma Asa pembeni. Hebu ngojeni kwanza. Chifu naye sasa ilibidi sasa aingilie kati. Watu wote wakawa kimya tu wanamsikiliza na kumtazama yeye ili kusudi wajue alikuwa anahitaji kuzungumzia kitu gani. Unawafahamu hawa? Chifu alimuuliza pale mzee Chambuso. Mzee Chambuso aliotazama kina Kipyenga na kujikuta alikuwa anatulia kwanza na kuyatoa macho yake, maana mwanzoni wakati anaingia hakuwa amewajua, yeye alijua kwamba ni wanakijiji tu wa kila siku. Unawafahamu hao? Si Kipyenga pamoja na mke wake Sona au? Mzee Chambuso alijibu vile. Mara ya mwisho ilisemekana kwamba wamepotelea wapi? Ama huyu Kipyenga mara ya mwisho alipelekwa wapi? Chifu aliulizwa vile. Mzee Kipyenga akajikuta alikuwa anaguna tu na kishindwa kabisa kujibu. Mara ya mwisho Kipyenga alikwenda kutupa kwenye msitu wa Choza kama laana. Lakini leo hii na huyu hapa amerudi mzima kabisa pamoja na mke wake aliyemfuata msituni, naye yuko hapa, yuko hai kabisa. Haya, hiyo mizimu unayoisemea wewe ni mizimu gani sasa? Kama imeshindwa kuwateketeza wa watu ambao hawatakiwi kabisa kuingia kwenye msitu wa Choza bila ruhusa, kwa nini leo iweze kumteketeza mwanangu mimi? Unataka kuzungumza kitu gani chifu? Mzee Chambuso aliuliza bado kwa mshangao. Nataka kusema kwamba inabidi huyo binti apewe nafasi na yeye kujaribu kumtibia mwanangu.
Ikishindikana tutampatia adhabu, kama akipona basi adhabu itakuja kwako. Ikishindikana tutampatia adhabu, na kama akipona basi hiyo adhabu ndio itakuja kwako. Chifu alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama tu mzee Chambuso. Watu walitulia tu na wakaanza kumtazama Asa alichokuwa anakifanya. Alianza sasa kufungua begi lake na kutoa vifaa vyake ambavyo hivi vilikuwa vinawasha midomo wazi watu mle ndani. Asa alitazama ile hali ya mle ndani na kuwataka watu watoke nje na madirisha kufunguliwa. Haraka sana watu walitolewa nje na kumwacha Asa peke yake akiwa anaendelea tu kumtibia mtoto wa chifu ambaye huyu alikuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Nahitaji ndoo yenye maji kusudi tumsafishe mgonjwa mwili wake na kisha tumpake dawa na kumchoma sindano kwa ajili ya kukausha vile vidonda. Asa alizungumza pale na huku alikuwa anatoka nje na kusimama mbele ya chifu. Sasa mnasubiri kitu gani? Chifu aliuliza pale na huku alikuwa anageukia akina Mkata Kamba. Haraka sana na wao sasa waliondoka kwenda kutafuta maji na kisha kuyaleta. Mkata Kamba pamoja na Kipyenga, naomba mje msafishe. Asa alizungumza pale na kumfanya Mkata Kamba shtuke na kujiuliza amelijuaje jina lake wakati alikuwa ni mgeni kabisa kwenye kijiji hiki. Mkata Kamba alikuwa bado hajamjua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Asa, licha kwamba miaka ya nyuma alikuwa ni mchumba wake kabisa na kumvisha ndoki. Kipyenga yeye kidonda chake kilikuwa kimeshakauka muda mrefu na hata ule ukubwa ulikuwa umepungua kabisa kutokana na matibabu ambayo alikuwa ameyapata kutokea kwa Asa. Kwanza wakati anamuosha mtoto wa chifu muda wote Mkata Kamba alikuwa anamtazama tu rafiki yake huyo, kwa sababu alikuwa haamini kabisa kama kweli alikuwa ni yeye, maana wao walikuwa wanajua kabisa kwamba alikuwa ameliwa na mizimu tu muda mrefu huko porini. Walipomaliza kumsafisha wakaanza sasa kumpaka dawa mwili mzima, na wakati ule walikuwa wamepewa gloves za kuvaa mikononi ili kusudi kuzuia maambukizi ya huo ugonjwa. Walipomaliza, Asa alichukua sindano na kumchoma mgonjwa. Aliwataka wamwache kusudi apumzike, na watu wote waliokuwa ndani walitoka nje. Walikuwa wanatoka na huku alikuwa anavua gloves mikononi, na mzee Chambuso na wenzake walibaki tu walikuwa na washangaa. Walikuwa na shangaa wakati wanavitupa kwenye kichaka ambacho kilikuwa pembeni ya uwanja. Mgonjwa anahitaji muda wa kupumzika, lakini sasa nitakuwa nakuja mara kwa mara kwa ajili ya kumuona. Asa alizungumza pale na huku alikuwa anasimama mbele ya chifu na mara baada ya kunawa mikono yake kwa Asa alizungumza pale na huku alikuwa anasimama mbele ya chifu mara baada ya kunawa mikono yake kwa sabuni ambayo alikuwa ameibeba kwenye begi lake pia. Unaishi wapi? Chifu aliuliza vile. Sio mbali, ni hapo tu kwa mzee Nguvu Mali. Alizungumza pale Asa na huku alikuwa anatabasamu. Kwa mzee Nguvu Mali? Chifu pamoja na watu wengine wakajikuta walikuwa wanauliza kwa mshangao kweli kweli. Kilichowafanya waulize vile ilikuwa ni kutokana na kwamba mzee Nguvu Mali hakuna mtu mwingine aliyekuwa anaishi naye. Mzee huyu alikuwa anakaa mwenyewe tu, kwa hivyo ilikuwa ni kama mshtuko kusikia eti Asa alikuwa anaishi pale kwa mzee Nguvu Mali. Lakini mbona mzee Nguvu Mali inajulikana kabisa kwamba watoto zake wote wawili hawapo pale? Wande alitoroka, anajulikana kabisa mpaka sasa yuko wapi, na Asa naye alifia kwenye msitu wa Choza. Chifu alizungumza vile. Basi mimi ni mzimu ambaye nilipona mara baada ya Asa kufa na nimeamua kurudi ili kusudi kuadhibirisha kwamba Choza ni msitu tu, wala hauna uwezo wa kuchukua uhai wa mwanadamu wowote kama Mungu hajapanga. Asa alizungumza pale kwa kujiamini kweli kweli. Unamaanisha kwamba wewe ndiye Asa? Mzee Chambuso aliuliza pale kwa mshangao. Ndiyo mimi, alizungumza pale Asa na huku alikuwa na tabasamu. Kwanza ilimbidi Mkata Kamba sogee karibu na kumtazama mara mbili mbili, ndipo sasa taratibu sura yake Asa ikawa inamjia na kujikuta alikuwa amebutwa kweli kweli. Ushahidi ni hii hapa ndoki, alizungumza pale Asa na huku alikuwa anaonyesha ndoki ambayo alikuwa nayo mkononi. Mkata Kamba hapo sasa ndipo alipozidi kuamini kwamba yule alikuwa ndio mchumba wake wa kipindi kile, mpaka ikasadikika kwamba alikuwa amefia kwenye msitu wa Choza. Inawezekana vipi sasa hii? Mzee Chambuso aliuliza vile. Kama ilivyowezekana tu kwa kina Kipyenga, basi ndio ilivyowezekana pia kwangu mimi pamoja na Wande. Yeye yuko hai kabisa, nadhani wiki ijayo atakuja na wataalamu kwa ajili ya kuwachimbia visima hapa, kuwatengenezea vyoo na kuwajengea shule sambamba na zahanati pia. Asa alizungumza pale na huku alikuwa anakusanya kusanya vifaa vyake na begi lake. Baadaye sasa Asa aliondoka zake kurejea nyumbani kwao, lakini kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali kuhusiana na mama yake, maana wengi walikuwa wanamuongelea baba yake tu peke yake. Alitembea na huku alikuwa mwenye mawazo mpaka alipofika nyumbani kwao.
Alimkuta baba yake Mzee Nguvu Mali alikuwa anahangaika kutoka ndani kusudi akakae nje apate kuota jua la jioni na kisha aende tena ndani kulala. Haraka sana Asa aliwahi na kwenda kumsaidia na kumpeleka mpaka kwenye kiti ambacho alikuwa. Haraka sana Asa aliwahi na kwenda kumsaidia na kumpeleka hadi kwenye kiti ambacho kilikuwa pembezoni mwa nyumba. Mbona umesimama hapa muda mrefu binti, vipi? Unaweza ukaenda tu, unachelewa kwenye shughuli zako. Mzee Nguvu Mali alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama Asa bila kujua kwamba huyu ndiye binti yake. Hapana, nadhani nimewahi. Na hapa nilipo ni nyumbani kwangu na ndio kwenye shughuli zangu. Kwani wewe ni nani? Ni binti wa nani? Mimi ni mwana wa Asa baba. Asa? Mzee Nguvu Mali aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama tu kwa makini. Ndio, ni mimi baba. Mzee Nguvu Mali aliishiwa nguvu kabisa na kushindwa hata kuzungumza wala kusimama. Akajikuta machozi tu alikuwa anamtoka na kumtiririka mashavuni mwake, na macho yalikuwa kwa binti yake tu. Ilikuwa ni huzuni na furaha kwa kila mmoja, akawa analia tu kwa sababu ni muda mrefu ulipita bila kuonana. Baba, mama yuko wapi? Mama yako ni hadithi ndefu sana mwanangu. Hadithi ndefu? Ndiyo. Kwa sababu alishafariki miaka 5 iliyopita na alifariki mara baada ya kugongwa na nyoka akiwa anachunga ng'ombe porini. Asa alishindwa kabisa kujizuia. Ilimbidi sasa aanze kulia na kukaa chini na huku nguvu zilikuwa zimemwishia kabisa. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwake kwa sababu mama yao eti alikuwa amefariki miaka 5 iliyopita bila wao kujua, na walikuwa hawana hata habari masikini. Basi hakuwa na la kufanya cha zaidi, alilia tu na mwisho wa siku alinyamaza. Alimuingiza baba yake ndani na kisha alienda kutafuta eneo lenye mtandao na kumtaarifu dada yake Wande yote ambayo alikuwa ameyapata huko kijijini. Kesho yake asubuhi na mapema alionekana Asa alikuwa anakwenda kwa chifu kumtazama mgonjwa ili kusudi apate kujua hali yake inaendeleaje. Na alipofika tu karibu na nyumba ya chifu alionekana mgonjwa alikuwa anatoka ndani na kujitahidi hata kutembea, maana alijikuta alikuwa anapata nafuu, na wakawa wanadai kwamba hata uji asubuhi alijitahidi kunywa tofauti na siku zote. Asa alikwenda kumtazama na kisha kumpatia dawa na kisha alimchoma tena sindano nyingine na kumtaka sasa awe anatumia dawa kwa kufuata maelekezo. Atakuwa anakwenda kumuona kila ambapo atakuwa anapata nafasi. Mara baada ya kumwachia maagizo hayo, sasa Asa aliondoka na kurudi nyumbani kwao ambako huko alikuwa amemwacha baba yake amekwisha jiandaa tayari na kwenda Haveli kwa ajili ya kupumzika, wakati anamsubiria dada yake Wande aje kijijini Gwala kwa ajili ya kufanya mipango ya kukisaidia kijiji hiki. Nadhani mara baada ya wiki moja ama siku kadhaa dada ya Wande atakuwa huko na tutaungana naye kwa ajili ya kuja kutengeneza makao mazuri kwa ajili ya familia yetu. Asa alizungumza vile na alikuwa anamsaidia baba yake Mzee Nguvu Mali kubeba mabegi yake. Waliondoka na kwenda barabarani, na kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi na mapema, basi walifanikiwa kuliwahi gari na kuondoka zao wakiacha mjadala mkubwa pale kijijini, na wengi walikuwa wameshaanza kukosa imani kabisa na mzee Chambuso. Yaani kumbe na maana kwamba watu wengi tu tumewaua kwa kutokujua sisi tunaua tu. Alisikika mzee Chole baba yake na mkata kamba. Unadhani baba, yani kazi ya kushikilia tu mambo ya wazee wetu wa zamani na kumbe hakuna kitu kibaya chochote kile kwenye msitu wa Choza. Mkata kamba aliunga mkono hoja ya baba yake. Yani leo ndio nimeamini kabisa kwamba usipotaka kukishughulikia kichwa chako. Yani leo ndio nimeamini kabisa kwamba usipotaka kukishughulisha kichwa chako kwenye kuanza mema, basi kuna mpumbavu atakitumia ili kusudi kukupandikiza mabaya pamoja na ujinga. Lakini bado hatujachelewa mzee. Hatujachelewa? Mzee Chole aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama tu mwanae kwa mshangao. Ndiyo, bado hatujachelewa. Kivipi sasa? Kivipi na wakati wana kijiji kibao achilia mbali ndugu zetu tumewatupa kwenye msitu wa Choza tukiamini kwamba ni laana? Na bila huyu binti wa mzee Nguvumali nadhani leo Kofia pia mtoto wa chifu naye angekuwa ameshakwisha poteza maisha huko msituni. Anaonekana sasa mkata kamba alikuwa anashusha pumzi na kuinamisha kichwa chake chini. Alikuwa anaashiria kwamba kile ambacho alikuwa amezungumza baba yake kilikuwa na uzito ndani yake. Tumewatupa watu wangapi? Hebu fikiria kwanza. Na kumbe wote walikuwa na uwezekano tu wa kupona na maisha yao yakaendelea kama kawaida. Na huyo mtaalamu wetu huyo mzee Chambuso, yeye akiona ameshindwa kumtibu mtu, anasingizia kwamba eti ni laana na anawataka watu wakatupe msituni huyo mtu.
Na tena wakafuata maneno ya wazee kwamba eti hakuna mtu mwingine kuingia bila ruhusa tangu tukiwa wadogo tunaamini hivyo, na kumbe ni upuuzi mtupu. Mzee Chole aliendelea tu kuzungumza kwa hisia kuonyesha kwamba hili swala lilikuwa limemgusa kweli kweli. Lakini baba, si mzee mwenzenu yule? Ndio, ni mzee mwenzetu, lakini sasa nawe ndio uliokuwa unamuunga mkono sana na muda mwingi walikuwa naye wewe. Lakini baba, nini unataka kukata mkata kamba? Haya sawa, asa si huyu hapo, mbona yuko hai sasa? Na vipi kuhusu Kipyenga pamoja na mke wako? Wote wako hai kabisa, si walikimbia ile ya msitu wa Choza wote au wamekufa? Hapana baba, basi jua mzee Chambuso ni mwongo kabisa, na alikuwa anatuua kwa mikono yake yeye mwenyewe, na hata Nziwa na Wasiwasi ni yeye ndiye aliyemuua na sio wale wataalamu waliokimbia kipindi kile wale. Alizungumza pale mzee huyu na kisha alinyanyuka na kuingia ndani kwake. Kwa sasa mzee, unaenda wapi? Naingia ndani kwangu. Na wewe nenda kwako kwa mke wako ebo. Alizungumza pale mzee Chole na alikuwa anarudisha mlango na kumwacha mwanaye alikuwa anamtazama tu bila majibu. Mkatakamba alisimama kwa muda na kisha aliondoka zake kuelekea nyumbani kwake, na kwa kuwa hakukuwa mbali na mahali pale, basi hakuwa na shida sana ya kutembea, maana hata nyumba yake ilikuwa inaonekana kwenye macho yake mbele. Huku kwa chifu sasa kulikuwa kumeshawaka na watu walikuwa wameshaagizwa kumwendea mzee Chambuso, kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa anawaongopea wanakijiji wote kwa kuwataka watu wakawatupe kule kwenye msitu wa Choza, na kumbe zilikuwa ni imani feki kabisa. Lakini mjua kwamba mnakwenda kinyume na mizimu nyie watu. Mzee Chambuso alisikika akiwa anazungumza pale na huku alikuwa yuko mbele ya chifu. Wewe kelele, mizimu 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 kitu gani sasa? Ulisema nini juu ya mwanangu wewe? Si ulisema kwamba hatopona kabisa na ni laana, anatakiwa akatupa kwenye msitu wa Choza ama? Chifu aliuliza vile. Lakini ndio mizimu ilivyodai. Haya, huyo hapo ni mzima kabisa na anatembea na anakula kabisa. Mizimu imefanyaje sasa? Aliuliza pale chifu, na huku alikuwa anamuonyesha mwanaye ambaye alikuwa anatoka ndani. Alionekana kofi ya mtoto wa chifu alikuwa anasimama mbele ya mzee Chambuso, na huku alikuwa kidogo amepata nafuu na kumtazama kwa hasira. Hatuna mjadala na huyo mtu, mpelekeni selo wakati tunatafuta adhabu ya kumpatia. Chifu alizungumza pale na huku alikuwa anaingia ndani. Na tena kikosi kazi kilikuwa kinasimamiwa na mzee mzima Mkatakamba mwenyewe. Basi mzee Chambuso alipata tabu kweli kweli, licha ya huko nyuma walishakuwa maswahiba sana. Mzee Chambuso alipelekwa mpaka selo na kufungiwa, na kisha wanaume wakarudi kuendelea tu na mambo yao. Baada ya wiki mbili kupita, alionekana Wande alikuwa na Rahima Ino sambamba na Jacqueline kwenye kijiji cha Gwala. Walikuwa wanazungumza na wanakijiji wakiambatana na wataalamu sambamba na mwanadada Asa. Walikuwa wamekwenda kutoa elimu juu ya afya na faida ya elimu kwa wanakijiji na kuwataka wasiamini sana masuala ya mizimu na waamini kwenye masuala ya matibabu, na wakiwa wanaumwa wawe wanakwenda kutibiwa zahanati. Wanakijiji wote walijikuta walikuwa wanaanza kuwaelewa akina Wande kwa sababu waliweza kuwaona tena, maana mwanzoni waliamini kabisa kwamba walikuwa wamefia kwenye msitu wa Choza, na kumbe ule msitu hauna mambo tuliokuwa tunaelezwa. Alisikika mwanamama mmoja alikuwa anamuuliza pale mwenzake ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake. Yaani ni hatari tupu, na nasikia mtaalamu mwenyewe amefungiwa sero. Lazima afungwe tu kwa sababu alitaka mtoto wa chifu akatupwe msituni. Tangu lini? Ndio nashangaa. Jamani, tangu lini sasa familia ya chifu ikawa ina laana? Wakina mama walikuwa wanaendelea tu kuzozana na huku walikuwa wanawatazama tu wakina Wande ambao hawa walikuwa wamekaa na wengine walikuwa wamesimama mbele ya wanakijiji. Ule msitu ni mali ya kijiji cha Gwala sambamba na vijiji vya jirani. Kwa sasa swala la kwenda kuvuna mazao yaliyopatikana kwenye ule msitu ni haki yetu, lakini kwa uangalizi mkubwa na kutoharibu misitu na kuharibu vyanzo vya maji vinavyopatikana kwenye huo msitu. Alisikika Inu alikuwa anazungumza vile. Hakuna tatizo lolote kama wanakijiji mkienda kutafuta kuni kule msituni, ama kwenda kulina asali, ama kwenda kuwinda. Zile zote zilikuwa ni imani potofu tu, na walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya kuwaficha ili kusudi msiwe mnaona kilichokuwa kinafanyika. Na sana sana walikuwa wanaficha ili kusudi msione ndugu zenu wanavyotaabika wanaokwenda kutupa kule msituni. Ino waliendelea tu kuzungumza vile. Watu sasa walionekana kutulia, na kilichokuwa kinawafanya waonekane kutulia ilikuwa ni kule kupona kwa Kipyenga sambamba na mtoto wa chifu. Wakajikuta sasa walikuwa wanaamini kabisa, kwa sababu hao watu walikuwa wanaelekea kufa. Kwa hivyo sasa walipokuja kumuona tena akiwa hai, Walianza kuamini kwamba yale maradhi ambayo yalikuwa yanawasumbua yanaweza yakatibiwa vizuri kabisa na watu wakaendelea na maisha mengine kama kawaida. Kwa hayo mengi sasa nilioeleza, basi mimi naomba niishie hapa, nimpishe mwenzangu kusudi amalizie sehemu niliyoacha. Ino alizungumza vile kisha akawa anampisha Wande. Leo tumekuja hapa na wataalamu na hiyo yote inatokana na ile research ambayo tulikuja kuifanya miaka takriban 10 iliyopita. Tumekuja kugundua kwamba wanakijiji wengi wanateswa na ugonjwa wa ngozi, matumbo pamoja na kuhara, lakini pia kuna typhoid, malaria na maradhi mengine yanayosababishwa na uchafu na ukosefu wa vyoo. Kwa hivyo sasa mwezi huu mzima tutakuwa hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanakijiji ili kusudi muweze kujua ni jinsi gani mtaweza kutengeneza vyoo, kusafisha mazingira yenu yanayowazunguka sambamba na kutunza vyanzo vya maji vizuri. Ukiachana na hayo, pia tumepata udhamini wa kujengewa zahanati yetu wenyewe ambayo sasa itasaidia kutibu wagonjwa wa kijiji hiki cha Gwala, na zahanati hiyo itajengwa na NGOs yetu sambamba na wadhamini wetu wenyewe. Wanakijiji walivyosikia vile sasa wakajikuta wote walikuwa wanapiga makofi kushangilia. Lakini pia swala jingine, tutarekebisha shule yetu na kuitengenezea majengo vizuri sambamba na madawati ili kusudi watoto wetu waendelee kupata elimu hapa iliyokuwa bora. Lakini pia tutajenga vyumba vya madarasa vingine sambamba na nyumba za walimu ili kusudi kuondoa kero ya walimu ya kukosa makazi pindi wanapopangiwa kwenye shule yetu. Hilo tutalifanya sisi na wadhamini wetu kwa kushirikiana na mwakilishi wa serikali pia. Wande alikuwa anaendelea kutema madini na kuwafanya wanakijiji wamwelewe zaidi. Kikao kilikwenda sawa kabisa na kila mwanakijiji alikuwa anaonekana kukifurahia kwa sababu kilionyesha mwanga fulani wa maendeleo kwenye kila kijiji. Na wanakijiji wote waliahidi kutoa ushirikiano kwa wataalamu sambamba na mafundi ambao hawa watahusika kwenye huo ujenzi. Basi mambo yakawa mambo ndani ya kijiji cha Gwala, na kweli wajenzi walianza kazi kwa kushirikiana na wanakijiji, na kila kazi ilikuwa na kwenda kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Aisi, lakini nimeamini kabisa ukisimamia kwenye ndoto zako basi ipo siku utafanikiwa na utaishi kwenye ndoto zako hizo hizo. Alisikika Ino alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatazama mafundi ambao hawa walikuwa wanaendelea tu na ujenzi wa zahanati. Kwa nini unasema hivyo? Rahima aliuliza vile. Kwa sababu nakumbuka akina Amani jinsi walivyokimbia na pesa, na nikajua pale ilikuwa ndio mwisho wetu, lakini Wande alisimamia na kuomba tena masista kusudi waweze kutudhamini, na leo hii tumefanikiwa kufanikisha kile ambacho tulikuwa tunakusudia. Sawa, ni vizuri, lakini hasa na watu wake wanapaswa kutoa sana elimu ya kuhusiana na afya ya uzazi sambamba na madhara ya ukeketaji. Wande alidakia vile. Hilo la maana sana, hilo ambalo tulitaka kulisahau, Rahima alizungumza. Sio kwamba tumesahau, ila mnavyojua mimi hawa watu wa hiki kijiji chetu sio wa kwenda na waraka. Ungesema tu waingizie hiyo mada ya kukeketwa hapa, basi hata hayo masuala ya kuhusu kusaidiana na mafundi kujenga zahanati na vyumba vya madarasa, sidhani kabisa kama wangeweza kutusikiliza. Hata hivyo tumejitahidi sana hisia mpaka kufikia hapa, na tena sana tunahitaji kujipongeza. Walipomaliza kuzungumza wakajikuta wote wakina Rahima walikuwa wanaondoka kwenda pembeni, na huku alikuwa anamwacha Ino akiwa anazungumza na wanakijiji kwa kuwaeleza jinsi ya kutumia vifaa vya kuwekea uchafu. Hivi ilikuwaje mpaka mkarudiana na Ino? Rahima alimuuliza vile Wande. Sijui mwenzenu na mkosi kwenye mahusiano. Kwa nini unasema hivyo? Hivyo na habari kwamba yule ambaye nilikuwa naye baada ya Ino alikuwa ni mume wa mtu na mke wake alikuwa yuko nje kumbe kimasomo. We, habari ndio hiyo. Walijuaje sasa? Nilikuja kujua mara baada ya mke wake kurudi nchini. Akawa hapatikani kabisa kwenye simu Ino. Ukitaka kukutana naye anakupangia masharti kibao. Sasa siku nilipoamua kwenda kwake ndipo nilipokutana na dhahima ya mwaka. Alimanusura ndugu yako nitolewe roho na mke wake, maana alinishikia bastola pale pale. Mbona mazito kiasi hicho? Hakutaka kunieleza? Acha tu. Mbona mazito kiasi hicho na hukutaka kunieleza? Acha tu, ilinibidi niondoke kimya kimya tu, na tangu siku hiyo nikakata kabisa mawasiliano naye. Pole sana mwenzangu. Na ndio maana mimi mwenzako mahusiano hapana kabisa. Akija mwema nitakubali, lakini sio kuyakimbilia. Naya bwana. Wande aliguna na alikuwa anafungua chupa ya maji na kuanza kunywa. Sasa ilikuwaje ukaangukia tena kwa Ino? Wanakuambia kwamba zimu ile kujualo halikulikakwisha.
Ni bora huyu Ino ambaye nimemzoea na kidogo ninaweza kuvumilia matatizo yake, na alikuwa akinisumbua kila siku. Nikaona bora tu nirudiane naye, lakini tangu nirudi kwake amekuwa anajiheshimu sana siku hizi. Atakuwa amejifunza, maana alikuwa anakuja analia kwangu kweli kweli kwa ajili yako kila siku, lakini hata simuamini bado. Ngoja tuone, maana amesema kwamba anataka kunioa mwaka huu. Haya, ngoja tuone. Jamani, sasa nadhani tunaweza kwenda kuoga mtoni na kisha tukapumzike. Ino alizungumza pale na huku alikuwa anasogea pale ambapo walikuwa wamekaa kina Rahima. Nilikuwa nataka nishangae wewe usiseme swala la kwenda kuoga mtoni. Rahima alidakia vile na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Mara baada ya miezi 6 kupita sasa, kijiji cha Gwala kilifanikiwa kuwa na zahanati sambamba na vyumba vya madarasa yaliyo bora kabisa. Serikali kwa kusaidiana na wananchi walifanikiwa kuwapeleka walimu kwenye shule hiyo sambamba na wauguzi, na mwanadada Asa alikabidhiwa zahanati kama dokta wa hicho kituo. Hali ya kijiji ikawa imebadilika kweli kweli. Asa akawa sasa anapambana kutoa elimu juu ya swala zima la ukeketaji kwa wasichana, na akiwa anasaidiwa na kina Rahima kupitia shirika lao la haki za binadamu na ukatili wa watoto wa kike na wanawake. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kuelimisha wanakijiji wa Gwala juu ya hilo swala, kwa sababu wao waliamini kabisa hiyo ndiyo mila yao, na kama wasipofanya basi wanakuwa hawajakamilika, na mwanamke haruhusiwi kabisa kuolewa na mwanaume yeyote ule. Lakini Waswahili wanakuambia kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Maana mwisho wa siku wanakijiji wote wa Gwala walianza kuelewa kina Rahima, japokuwa bado kuna koo nyingine walikuwa wakifanya chini chini, lakini hiyo sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo ilikuwepo zamani. Kijiji sasa kilianza kuwa na mwonekano mzuri na mwelekeo, na hata serikali ikawa sasa inakukumbuka na kuanza kuikarabati barabara ya kutoka Havile kwenda Gwala ili kusudi kurahisisha swala zima la usafiri kwenye kijiji hicho. Kijiji kilianza kuchangamka na watu walianza kuendelea kwa sababu elimu walikuwa wanaipata sambamba na matibabu. Walianza kupata maji safi mara baada ya kuchimbwa visima virefu, na maradhi nayo yalipungua kwa sababu vyoo vilichimbwa na watu walikuwa hawaende kujisaidia ovyo vichakani kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Chifu aliendelea tu kutawala kijiji chake na kumzia nguvu mali. Alirudishwa kwenye baraza la wazee wa kijiji na huko alikuwa anapewa cheo kikubwa kabisa cha mshauri wa chifu, na mzee Chambuso yeye alipewa adhabu ya kuhama kwenye kile kijiji na kutoa faini ya ng'ombe takribani 50. Maisha yalikuwa yanaanza kubadilika kila siku kwenye kijiji cha Gwala, na watu wengi wakawa wanaishi maisha angalau mazuri tofauti na yale maisha ya mwanzo. Wanakijiji wakawa sasa wanakwenda kufanya shughuli zao za kiuchumi msituni Choza bila kuhofia chochote. Walikuwa wanakwenda wanarudi wazima bila hata kasoro yoyote, na watu walifurahia uwepo wa huo msitu ambao zamani walikuwa wanaelezwa kwamba ni msitu wenye laana, na kama mtu ukienda na huhusiki ama huna ruhusa na mizimu basi lazima ufie huko, na walikuwa wanauita msitu wa wafu. Mwisho wa siku Wande alikuja kuoana na Ino na maisha yao yalikuwa yakiendelea tu vizuri. Walikuwa wanaishi mjini na huko dada Asa yeye alikuwa anaishi kijijini Gwala kutokana na kukabidhiwa zahanati ya kijiji hicho na serikali. Watu wengi wa kijiji cha Gwala walianza kuwa na afya, maana walikuwa wanapata huduma bora za afya, na hata maji ambayo walikuwa wanayatumia yalikuwa ni maji safi kabisa na salama. Asa aliendelea tu kuishi na baba yake mzee Nguvu Mali, na alikuwa anasaidiana na dada yake kumlea mzee wao huyo. Hapa ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu. Tukutane katika simulizi ijayo.